Naam, mtazamaji, mfasiri kwa lugha ishara ni Philip Omondi. Karibu sana. Tunaanza na tanzia pale Makueni ambapo simanzi imetanda katika kaunti hiyo baada ya watu wanane kusombwa na mafuriko wakijaribu kuvuka mto Muoni usiku wa kuamkia leo. Miili mitatu kati ya minane imeopolewa huku ikiripotiwa kuwa watu hao wanane ni wakazi wa eneo la Mtiambua na walikuwa wakielekea makwao kutoka jijini Nairobi walikokuwa wamehudhuria mkutano. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Ndivuni, kaunti ya Makueni, wakati baadhi ya miili ya waathiriwa wa mafuriko hayo ilipatikana. Waathiriwa watatu kati ya watu wanane waliohofiwa kufariki baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakivuka mto Muoni, wakipatikana takribani kilomita 40 na 70 mtawalia kutoka eneo la mkasa.
Sasa kufika kwa mto nikatamba tu kidogo, nikaenda nikakuta mahali kulikuwa na unyevunyevu tu umewekwa na nini na maji. Shauri maji ilikuwa nyingi kwa mto. Sasa kuangalia hivi nikakuta, nikaona tu mtu kitu kimelala.
Waathiriwa hao waliojumuisha juza mwenye umri wa miaka 63 wanasemekana kuwa miongoni mwa wakazi wa eneo la Mtiambua ambao walijaribu kuvuka mto huo Alhamisi usiku baada ya kuhudhuria hafla moja jijini Nairobi. Shughuli ya kusaka miili ya waathiriwa wengine inaendelea.
Na tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Ndunguni inaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini.
Huku haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godana anasema kwamba wakazi wa kaunti hiyo wanahitaji msaada wa dharura ili kukabiliana na makali ya athari za mvua inayoendelea kunyesha nchini ambayo imeacha yamkini watu 10,000 kutoka kaunti hiyo bila makao kutokana na mafuriko.
So we are getting overstretched by the day as a county because we seem to suffer as the humanitarian challenge grows. We are suffering even more challenges of cut off roads and all that.
Hali kadhalika, gavana huyo alionya kwamba wakazi kutoka maeneo ya kaskazini mwa kaunti hiyo wapo kwenye hatari ya kuathiriwa hata zaidi kufuatia mvua hiyo kubwa ambayo imekatiza shughuli za usafiri kaunti hiyo.
As a county, we have deployed the DRM from day one. So the little that has been going around the county is from the DRM. But you realize again, DRM, there are things you can do, there are things you can't do. Because part of the money goes to administration, part of it goes to mitigation.
Mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini ambayo hadi kufikia sasa inaendelea kusababisha madhara na hata maafa. Wakenya wameonywa kuwa waangalifu na kuhamia nyanda za juu kwa wale walio kwenye hatari ya mafuriko na vilevile kutovuka mito iliyofurika kama njia ya kupunguza visa vya watu kufa maji. Gloria Milimu, KTN News.
Naam.